Hamjambo wenzangu, kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Dr. Asiimwe kwa kunikaribisha katika sherehe hii muhimu ya miaka 10 ya Kakama. Ninaona fahari kubwa kuwa hapa leo kusherehekea mafanikio ya shirika hili ambalo limekuwa na jukumu kubwa katika kuimarisha lugha yetu ya Kiswahili kama kiungo cha Umoja wa Afrika Mashariki na hata Afrika nzima. Mimi ni Wei Yuanyuan, mwenyekiti wa idara ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Lugha za Kigeni cha Beijing nchini China. Wenzangu wanapenda kuniita Mwalimu Amina. Chuo chetu ambacho ni chuo kikubwa zaidi katika vyuo vyote vya lugha za kigeni kinafundisha lugha zaidi ya 100, ikiwa ni pamoja na lugha 20 za Kiafrika. Safari yangu ya binafsi na lugha hii ya adhimu, Kiswahili, ilianzia mwaka 2000. Wakati huo nilikuwa mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Lugha za Kigeni cha Beijing. Nilitumbukia katika uzuri wa lugha hii na utamaduni ambazo inawakilisha. Nilikuwa nina hamu kubwa ya kupanua ujuzi wangu na kuelewa zaidi misingi ya lugha hii. Kwa hivyo niliendelea na masomo yangu ya shahada ya uzamili. Mwaka 2005 nilikuwa na bahati ya kwenda Kenya na kusomea Kiswahili huko Chuo Kikuu cha Nairobi. Safari hii ilinisaidia kuelewa zaidi kuhusu lugha ya Kiswahili na utamaduni wake. Niliona jinsi Kiswahili kinavyoendelea kukua na jinsi kinavyobeba urithi wa watu wake. Leo ninapoona Kakama ikitimiza miaka 10, ninafurahi kuona matunda ya juhudi zenu. Kazi mnayoifanya ya kukuza na kueneza Kiswahili katika eneo lote la Afrika ni ya thamani kubwa sana. Tunapoendelea kusonga mbele, tumejitolea katika kukuza masomo ya Kiswahili, kuhamasisha wanafunzi wetu kuelewa na kupenda lugha hii na kuimarisha ushirikiano wetu na shirika kama Kakama na vyuo vikuu vingine barani Afrika. Tunaamini kuwa Kiswahili ni daraja la uhusiano na uelewano ambalo linazidi kuimarika kila kukicha. Mwishowe, ningependa kuwapongeza tena viongozi na wanachama wote wa Kakama kwa miaka 10 ya mafanikio. Tunawaombea mafanikio zaidi katika miaka ijayo na tunaahidi kuendelea kufanya kazi pamoja ili kuhimili na kutukuza Kiswahili zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kakama! Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki inaadhimisha miaka 10. Welcome to Zanzibar!
Mimi ni Daktari Caroline Asiimwe, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Kamisheni hii mwaka huu inaadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Maadhimisho haya yatakuwa chini ya kauli mbiu "Mwongo mmoja wa Kakama, kuimarisha utangamano, ubunifu na maendeleo endelevu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki." Kauli mbiu hii inasisitiza ukweli kwamba Kiswahili ni nguzo muhimu ya utangamano wa kikanda, ubunifu na maendeleo endelevu. Na zaidi ya kuwa chombo cha mawasiliano wa kikanda, huwa tunasema kwamba Kiswahili ni rasilimali mkakati inayowezesha utangamano wa kikanda na inaweza kuchangia ubunifu na maendeleo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwingineko. Lugha hii tunasherehekea na kama kamisheni tunaithamini kwa sababu inajenga hisia ya umoja wa kikanda na kuwasaidia wananchi wengi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuelewa ajenda za kikanda na mikakati ya maendeleo endelevu. Kwa hivyo tunawakaribisha wadau wote wa Kiswahili kujiunga na Kamisheni ya Kiswahili katika sherehe hii ya maadhimisho ya miaka 10 ambayo maadhimisho yatafanyika hapa Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026. Karibuni sana.
Hamjambo, jina langu ni Profesa Leonard Mwaka. Ninazungumza nanyi kutoka Chuo Kikuu cha Howard mjini Washington DC, Marekani. Wakati huu Kamisheni ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki inapoadhimisha miaka 10, sisi pamoja na wanafunzi wetu tunawatakia kila la heri. Tunasema hongereni kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya kwa miaka hii yote 10, na tuna matumaini kwamba mtaendelea kufanya kazi nzuri. Ushirikiano wenu nasi umekuwa kitu muhimu na tunawatakia kila la heri, tukitumai kwamba tutaendelea kushirikiana ili kukiendeleza Kiswahili katika sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki, Afrika na huku ughaibuni, kwa sababu lugha hii ni muhimu sana. Asanteni sana, hongereni na kila la heri. Asanteni.
Ndugu washiriki wa maadhimisho ya miaka 10 ya Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, yaani KAKAMA, kwa niaba ya taasisi yetu ya bima ya afya ya Jubilee, napenda kuwapongeza kwa kufikia hatua hii muhimu ya kuadhimisha muongo mmoja wa kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili, lugha yetu adhimu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kimataifa. Kiswahili si tu lugha ya mawasiliano, bali ni daraja linalotuunganisha, linalobeba utamaduni wetu, historia yetu, linaimarisha utangamano wa kikanda na linafungua fursa za maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Taasisi yetu ya Jubilee tunaamini kuwa mawasiliano yanayoeleweka ni msingi wa kutoa huduma bora hasa katika sekta yetu ya afya. Kupitia Kiswahili tunaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi, kuwaelimisha na kuwawezesha kufanya maamuzi sahihi kwa afya zao na ustawi wao. Tunapongeza juhudi za KAKAMA katika kuifanya Kiswahili kuwa kichocheo cha umoja, ubunifu na maendeleo endelevu katika ukanda wetu. Hongereni sana kwa miaka 10 ya mafanikio na tunawatakia kila la heri katika safari ya miaka ijayo. Asanteni sana.
Kiswahili naweza kusema kama ni lugha inatukutanisha sisi watu wote wa East Africa. Nilitoka Kongo, ilikuwa kama siku fulani hivi nilifika hapa Rwanda, lakini sikujikuta mgeni sababu nilikuta kuna watu wanaongea lugha ambayo inatukutanisha. Mimi nasema kama Kiswahili ni lugha ya Afrika. Alafu tukitembea mahali popote tunatembea na hiyo art tunafanya, tunatembea na lugha zinapishana, lakini kama tunafanya dance kusikiana na wengine inabidi kutumikisha lugha fulani fulani, sababu tusikiane, tuweze tuka share kitu fulani. Lakini wakati nilifika hapa Maison des Jeunes Kimisagara, nilikutana na wenzangu wa dansa, lakini wakati tulikutana nilikuwa sijui Kinyarwanda na Kiswahili ilikuwa lugha imenisaidia ku communicate na wenzangu, kuangalia kisi tunaweza tukatumika pamoja. Na nikisema kama Kiswahili mimi naipenda sababu nimekomaa naongea Kiswahili. Kongo, ukienda Uganda kuna watu wanaongea Kiswahili, ukienda Kenya, ukienda Tanzania, fasi yote East Africa wanaongea Kiswahili, lakini inatusaidia sana kukuwa na share message fulani, inatusaidia kusikiana. Hatuko kama watu, mimi si mgeni.
Kiswahili is more than a language. It is a bridge that connects people and culture. It carries the history, values, and shared identity of the region, strengthening cooperation and understanding across borders. UNESCO recognized that language plays a vital role in inclusive education, cultural dialogue, and sustainable development. This recognition is reflected in the growing global standing of Kiswahili, including its adoption as an official language of the UNESCO General Conference, a milestone that underscores its international relevance and cultural significance. Over the past decade, the Commission's efforts to promote Kiswahili in education, public life, and creative expression have been instrumental in advancing the language globally. I warmly congratulate the East African Kiswahili Commission And the East African Community on reaching this important milestone. We have witnessed significant progress over these 10 years, including the recognition of Kiswahili as an official language of the East African Community. As we celebrate this anniversary, UNESCO reaffirms its commitment to continue supporting multilingualism, cultural and linguistic diversity, and regional collaboration. By investing in Kiswahili, we invest in a shared future built on a mutual respect, heritage, and cooperation. I commend the Commission and all partners for their dedication and impactful work. Na kwa kumalizia, Kiswahili ni sauti ya amani, umoja na matumaini ya kizazi kijacho. Kwa pamoja, tuendelee kuthamini na kukuza lugha ya Kiswahili ili kujenga kesho yenye mshikamano na fursa kwa wote. Asanteni na ninawatakia siku njema.
Naomba nitumie fursa hii, mgeni rasmi, kwa niaba ya Kamisheni ya Kiswahili na kwa niaba ya wadau wote wa Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kukukaribisheni nyote kwenye sherehe ya Siku ya Lugha ya Kiswahili Duniani. Tunaahidi kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika kufanikisha lengo hilo, na tutajitahidi kutoa ushauri kwa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi wanachama kwa kutumia ushahidi wa kisayansi kupitia utafiti ili kuimarisha sera, mipango na maendeleo ya lugha ya Kiswahili.
I wish to take this opportunity to thank and congratulate the Republic of Rwanda for hosting this event. Kiswahili is more than just a language. It is a reflection of who we are. It captures our values, expresses our emotions, preserves our cultures, and embodies our shared identity. It is the language through which we live, interact, and build our communities.
On behalf of the Government of Rwanda and the Ministry of Education, I extend warm greetings to all present and heartfelt congratulations to all EAC partner states committed to the promotion of this rich, unifying African language, Kiswahili. Kiswahili ni zaidi ya lugha, ni daraja linalowaunganisha watu zaidi ya milioni 200 katika bara la Afrika. Kinadumisha ushirikiano wa kikanda, kinaimarisha mawasiliano na kinakuza utambulisho wetu wa pamoja. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kiswahili kina nafasi ya kimkakati katika kuendeleza malengo yetu ya pamoja ya amani, ustawi na maendeleo ya mwananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naanza kwa kutoa salamu kwa washiriki wote. Kwa jina naitwa Iribe Mwangi, ni profesa wa Kiswahili katika idara ya Kiswahili, Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya, na kwa sasa ndimi mwenyekiti wa idara hiyo. Nataka kuipongeza Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki, yaani KAKAMA, na kutambua juhudi zake katika kukuza Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika kanda, katika bara la Afrika na kwa hakika ulimwenguni Kote. Na naposema kwa sababu ya juhudi zake, juhudi hizi ni nyingi, na kama nitataja baadhi ni kwamba hufurahia sana kuona kamisheni ikishirikisha vijana katika shughuli zake zote, na kuna nafasi ya vijana, na tunajua kwamba bali na kukuza na kueneza Kiswahili, vijana vile vile wanapata ajira, hasa kutokana na hali kwamba Kakama imetilia maanani ukuzaji wa kidijitali, na kwa sababu hiyo vijana wanashirikishwa katika masomo na maelekezo yanayohusu masuala ya kidijitali, na kwa sababu hiyo wanajikuza na kujiendeleza kiteknolojia. Vile vile najua kwamba Kakama kama kamisheni imejihusisha sana na uandishi na uchapishaji wa vitabu ambavyo husambaza na kueneza masuala haswa ya kitaalamu na hata ya kitaaluma kuhusu Kiswahili. Na hili ni jambo zuri na la kupigiwa mfano. Jambo lingine ambalo nalitambua ni kule kushirikishwa kwa wadau mbalimbali katika ukuzaji na usambazaji na matumizi ya Kiswahili. Kwa mfano, najua kwamba Kakama imeshirikiana na wadau fulani katika kuelimisha umma kuhusu kilimo. Nakumbuka vizuri nimeona kwenye mitandao masuala yanayohusu kilimo cha korosho, ukuzaji, utayarishaji, uuzaji, uchakataji na mambo yote yanayohusu korosho. Na hili ni jambo ambalo bali na kwamba linawasaidia wale ambao wanalengwa, lakini vile vile linasaidia katika kusambaza na kueneza lugha ya Kiswahili. Hatimaye, kwa miaka mitatu iliyopita nimeshuhudia sherehe ambazo zimeandaliwa na kamisheni kusherehekea Masikidu, yaani maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani tarehe 7 mwezi wa 7. Hili ni jambo nzuri kwa sababu linawapatia motisha wale ambao wanashughulikia masuala ya Kiswahili na vile vile kukieneza katika nchi tofauti tofauti, pasi kusahau kwamba sambamba na maadhimisho hayo huwa kuna kongamano la wataalam wa Kiswahili. Kwa sababu hiyo natoa kongole za dhati kwa Kakama na kuwatakia kila laheri, kila njema wanapoendelea na michakato yake sasa na baadaye. Na kuhitimisha, nitasema kwamba mustakabali wa Kiswahili unakaa vizuri katika siku za usoni, na kama tusemavyo hapa Kenya, mbele iko sawa.
Sisi ZANLINK tunapenda kuungana na Wanaafrika wa Mashariki wenzetu katika kuadhimisha siku hii kubwa. Tunatoa pongezi za dhati kabisa kwa Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kutimiza miaka 10 ya mafanikio. Wadau hawa wa maendeleo hapa Zanzibar, ambapo ndiyo chimbuko pamoja na kitovu cha lugha ya Kiswahili. Sisi ZANLINK tunatambua mchango wenu mkubwa katika kuikuza na kuilea lugha hii ya Kiswahili na kuifanya lugha hii kuwa lugha ya sayansi, ya teknolojia pamoja na kiuchumi wa kidijitali. Sisi tunajivunia sana kwamba tumekuwa pamoja na nyinyi katika safari hii ya kidijitali, lakini pia tumeweza kuunganisha jamii mbalimbali kwa kutumia mtandao wetu wa internet. Napenda kutoa shukrani za dhati tena na pongezi kubwa sana kwa wadau wetu hawa kwa kutimiza miaka 10.
Kama tunavyojua kwamba dunia leo ni kijiji cha kidijitali.
Na mawasiliano ni mhimili wa maendeleo. Sunlink inatambua kwamba kutoa huduma bora za internet ni zaidi ya kuwaunganisha watu. Inawapa fursa watu na jukwaa ya kuweza kukuza utambulisho wao, kuweza kufikisha ujumbe, lakini pia kuweza kuwasiliana nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Mchango wetu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuhakikisha kwamba miundombinu yetu ya kidijitali inasaidia kufanya kazi zao kwa ufanisi, kazi zao ambazo ni kuenzi, kutunza na kueneza lugha ya Kiswahili ulimwenguni mote. Asanteni sana.
Good day to everyone.
Wakubwa wangu shikamoo na wadogo wangu hamjambo.
My name is Francis Lichuma, the Principal HR and Administration Officer and currently acting as Executive Director at CASSOA.
Nami kwa majina naitwa Lilian Mwenda.
CASSOA is a civil aviation safety and security oversight agency of the East African Community.
Kama alivyosema kaimu mkurugenzi mtendaji, CASSOA ni taasisi inayosimamia masuala ya usalama wa usafiri wa anga ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
On behalf of the agency and all our stakeholders, we are happy to join our sister institution, the East Africa Kiswahili Commission, in celebrating their 10th year anniversary.
Kwa niaba ya taasisi yetu pamoja na wadau wetu wote, tunayo furaha kubwa kuungana na taasisi dada, Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake.
We heartily congratulate them on this critical milestone.
Tunawapongeza kwa dhati kwa hatua hii muhimu.
Hongereni sana.
Hongereni sana.
Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki, au kwa kimombo the Inter-University Council for East Africa, linatoa pongezi zake za dhati sana kwa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki, au kwa kifupi inajulikana kama KAKAMA, kwa kufikia miaka 10 tokea kuanzishwa kwake hapo mwaka 2016. Kuanzishwa kwa taasisi ya KAKAMA ni kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili kama lugha kuu ya mawasiliano baina ya wananchi wa nchi wanachama wa Afrika Mashariki, lakini pia kuitambua lugha ya Kiswahili kuwa ni chombo muhimu sana cha kufikia ajenda kuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ajenda ya kuwaunganisha wananchi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo basi, kufikia miaka 10 ya taasisi ya KAKAMA ni hatua muhimu sana ambayo tunapaswa kuisherehekea. Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki linaipongeza taasisi ya KAKAMA kwa mafanikio mbalimbali ambayo taasisi hiyo imeyafikia kwa muda huu mfupi wa miaka 10, hasa hasa katika mchango wake mkubwa kwenye kuimarisha na kuendeleza lugha ya Kiswahili kama ni utambuzi wa kikanda unaoleta umoja baina ya wananchi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki likiwa na zaidi ya miaka 45 tokea kuanzishwa kwake, na hivyo basi kuwa ni taasisi kaka ya taasisi ya KAKAMA kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, pia linatambua mashirikiano mazuri baina yake na taasisi ya KAKAMA kwenye kuimarisha mafunzo na masomo ya lugha ya Kiswahili kwenye vyuo vikuu ndani ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo basi, Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki linaihimiza taasisi ya KAKAMA kuimarisha mashirikiano hayo na kuendeleza jitihada zake za kutanua na kukuza lugha ya Kiswahili ndani ya Afrika Mashariki kwa ari na kasi kubwa zaidi. Hongera sana KAKAMA kwa kufikia miaka 10. Asante sana.
Nichukue nafasi hii kuipongeza Kamisheni ya Kiswahili kwa kutimiza miaka 10 ya huduma bora na mchango mkubwa katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa niaba ya Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, taasisi dada chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyo na makao makuu jijini Kisumu nchini Kenya, napenda kuwapongeza kwa mafanikio makubwa mliyopata katika muongo mmoja uliopita. Kiswahili ni nguzo muhimu ya utambulisho wetu wa kikanda, mshikamano wa wananchi wetu na chombo muhimu cha kuimarisha ushirikiano wa kijamii, kiutamaduni na kiuchumi. Katika safari yenu ya miaka 10, mmeonyesha uongozi, ubunifu na dhamira ya dhati katika kukuza matumizi ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano elimu na maendeleo. Juhudi zenu zimechangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha mtangamano wa kikanda na kufikia malengo ya pamoja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunawatakia heri katika maadhimisho haya na mafanikio makubwa zaidi katika miaka ijayo. Asanteni sana na hongera kwa miaka 10 ya mafanikio. Kiswahili ni lugha yetu, tuipende.
Kwa niaba ya wizara yenye dhamana ya utamaduni nchini Burundi, ninaipongeza sana Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki kwa kueneza miaka 10 tangu kuasisiwa kwake. Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki imeweza kujipambanua sana kwa kupambania maendeleo ya Kiswahili, matumizi ya Kiswahili, sera ya Kiswahili, akademia ya Kiswahili na utangamano wa wananchi wa nchi mwanachama au nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki kupitia Kiswahili. Kusema kweli, Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki imefanya vema. Tunaishukuru kwa upande wa Burundi, imetusaidia sana kupitia shughuli zake, miradi yake, mpango mkakati wake, mpango kazi wake, kwanza kutambua uwepo wa matumizi, maendeleo na utamaduni wa Kiswahili nchini Burundi, sera ya Kiswahili na maendeleo yake, akademia ya Kiswahili na maendeleo yake, lakini pia kutambua matumizi ya Kiswahili kwa ujumla nchini Burundi pamoja na mipango mikakati yote ya nchi ya Burundi kwa maendeleo kamili ya utamaduni na matumizi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili nchini Burundi. Ninasema sabukuru njema kwa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki KAKAMA. Heri ya miaka 10. Umri wa miaka 10 ni umri ambao unatengeneza pembe mshabaha au pembe mkabala kutoka utotoni kwenda ujanani au kwenda kwenye umri wa kupevuka. Ninaitakia Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki KAKAMA kupevuka kwema na maendeleo mema ya Kiswahili. Nawatakia wananchi wote wa Burundi, wananchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wafanyakazi wote wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki heri ya miaka 10, sabukuru njema ya Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki. Mimi ni Riziki Jacob, Katibu Mkuu, Wizara ya Vijana, Michezo na Utamaduni. Asante sana.
Tume ya Kiswahili.
Juhudi za umoja,
lugha maendeleo.
Ujumbe wa salamu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu maadhimisho ya miaka 10 ya KAKAMA. Nchi wanachama wapendwa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wajumbe wapendwa wa Tume ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa kifupi KAKAMA, mabibi na mabwana, kwa heshima zenu zote. Leo hii imetimia miaka 10 kamili tangu kuanzishwa kwa Tume ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki KAKAMA, ambayo kwa juhudi kubwa na bila kuchoka imekuwa ikifanya kazi ya kuendeleza, kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili kama chombo cha umoja, mshikamano, ujumuishaji, utangamano wa kikanda. Kuhusu siku hii ya kihistoria, tarehe 14 Februari mwaka wa 2026, wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia uwakilishi wao wa kitaifa wanatoa pongezi zao za dhati pamoja na salamu za heri ya furaha, maisha marefu, mafanikio na ustawi endelevu kwa uratibu wa kikanda wa KAKAMA pamoja na nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maadhimisho haya ya miaka 10 ni ishara yenye nguvu kwa historia na mustakabali wa Kakama. Kutokana na dhamira yake adhimu ya kuimarisha umoja, amani, maendeleo na ujumuishaji wa kikanda ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunatumia fursa hii maalumu kupongeza juhudi kubwa zinazofanywa na uratibu wa kikanda wa Kakama ambao kupitia mpango wake wa kimkakati na sera yake ya lugha unaendelea kufanya kazi bila kuchoka ili Kiswahili kiwe chombo halisi cha mawasiliano, cha kuwakutanisha watu na cha kuchochea maendeleo ya kikanda. Ni dhahiri kwamba Kiswahili kina nafasi kubwa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani kupitia Kiswahili raia wa Kongo anaweza leo kujihisi yupo nyumbani katika nchi yoyote mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kiswahili kinaendelea kutekeleza jukumu lake kuu katika ujumuishaji wa kikanda. Katika muktadha huo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inathibitisha tena azma yake ya kuona Kiswahili kikipewa kipaumbele kama lugha kuu katika mikutano na shughuli mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili matumizi yake yasiishie kuwa kauli mbiu tu, bali yawe utekelezaji halisi. Kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uwakilishi wa kitaifa wa Kakama DRC unatuma salamu zake za dhati za mafanikio, utulivu na ustawi kwa uratibu wa kikanda wa Kakama kwa miaka ijayo. Ishi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ishi maadhimisho ya miaka 10 ya Kakama. Ishi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ishi wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiende mbele Kiswahili kwa maendeleo na umoja wa Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Tume ya Kiswahili, lugha ya maendeleo.
Juhudi za umoja,
Katika maadhimisho ya miaka 10 ya Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ya leo tarehe 14 Februari mwaka 2026, Rwanda inatoa salamu zetu za dhati na pongezi kwa uongozi wa Kakama, wafanyakazi wa Kakama pamoja na wadau wote wanaoshiriki katika kukuza lugha ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sisi Wanyarwanda tunatambua nafasi ya Kiswahili kwanza kama chombo cha kuimarisha utangamano katika mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pili, kama chombo cha kuwezesha ubunifu na kukuza maendeleo endelevu katika Afrika Mashariki. Kwa sisi Wanyarwanda, Kiswahili si lugha tu, bali ni daraja linalotuunganisha na mataifa yote ya jumuiya na kuimarisha mawasiliano yetu na raia wa jumuiya wote. Katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lugha ya Kiswahili imevunja vizuizi vya lugha, imechochea mahusiano ya kiuchumi na ushirikiano kati ya wanajumuiya. Lugha ya Kiswahili inatusaidia kujenga mustakabali wa pamoja unaojaa fursa kwa raia wote wa jumuiya. Rwanda inatambua kuwa utangamano ni muhimu katika kukabiliana na changamoto zinazotukabili na katika kutumia kikamilifu uwezo wa uchumi wetu. Kwa kupitia Kiswahili tunaweza kuimarisha biashara, utalii na ushirikiano katika elimu na teknolojia, hivyo kuchochea ubunifu na kufungua mipango mipya ya maendeleo endelevu.
Kwa kuungana pamoja na wanajumuiya wote Wanyarwanda, tumejiandaa vizuri na tupo tayari kuunga mkono ya maendeleo endelevu ya SDGs. Lugha ya Kiswahili inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha mawasiliano mazuri, kubadilishana maarifa na uwezeshaji wa jamii zetu. Kukuza Kiswahili katika elimu na maisha ya kiraia ni njia bora ya kuhakikisha kwamba sauti za kila raia wa jumuiya zinatambulika na kuthaminiwa. Tunawapongeza sana Kakama na wadau wote wa Kiswahili kwa juhudi zao zisizo na kikomo za kukuza lugha hii kama chombo cha utangamano na maendeleo. Kazi yenu inatupa moyo sisi sote wanajumuiya wa kutumia Kiswahili katika ujenzi wa mataifa yetu na jumuiya yote. Mungu uibariki Kiswahili, Mungu uibariki Kakama, Mungu uibariki Rwanda na rais wetu, Mungu uibariki Jumuiya ya Afrika Mashariki.
My name is Edward Sebina, a Commissioner for Social Affairs in the ministry responsible for EAC Affairs in Uganda. On behalf of the Right Honorable First Deputy Prime Minister and Minister for East African Community Affairs and the Permanent Secretary, we wish to celebrate 10 years of anniversary of the Kiswahili Commission, an institution based in Zanzibar, and this will be on the 14th of February 2026. As Uganda, we are committed to support the mandate of the Commission in achieving Kiswahili as a language of unity, regional trade, and employment opportunities, especially for the youth. As Uganda, we also urge the Commission to take advantage of these celebrations as an opportunity for networking and so that more resources can be mobilized to promote Kiswahili language in the community and beyond. This anniversary is not only a celebration of the Commission's achievements, but reaffirming our collective commitment to building one people, one language, and one future as a community. Join us as we mark this very important milestone, 10 years of Kiswahili integration, 10 years of Kiswahili in the East African community. Asanteni sana.
Maadhimisho ya miaka 10 ya Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ni hatua muhimu katika safari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni hatua inayoonyesha maendeleo ya utangamano wa kikanda kupitia lugha, utamaduni na mawasiliano. Katika kipindi cha mwongo mmoja, Kiswahili kimeendelea kujionyesha kama nguzo ya mshikamano, utambulisho na chombo muhimu cha maendeleo endelevu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia kimataifa. Kupitia maadhimisho haya, tunatambua mchango wa Kamisheni katika kukuza Kiswahili kama lugha rasmi na lugha ya mawasiliano mapana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku tukitazama mustakabali wake katika kuimarisha nafasi yake katika ubunifu wa kidijitali, biashara na kuvuka mipaka, elimu na ushiriki wa wananchi katika utangamano wa kikanda na maendeleo endelevu. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaendelea kuunga mkono Kiswahili kama kichocheo cha umoja, amani na maendeleo jumuishi kwa wananchi wetu. Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki ni taasisi maalum ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye mamlaka ya kuratibu na kukuza maendeleo na matumizi ya Kiswahili kwa ajili ya kuimarisha utangamano wa kikanda na maendeleo endelevu. Itifaki ya kuanzishwa kwa Kakama iliridhiwa na nchi wanachama mwezi wa 4 mwaka wa 2007. Kakama ilianzishwa rasmi na mkutano maalum wa 5 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 18 Juni mwaka wa 2007. Shughuli zake kirasmi zilianza mwezi wa 7 mwaka wa 2015 katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Arusha, katika Jumuiya ya Muungano wa Tanzania, na baadaye kuhamia Zanzibar mwezi wa 5 mwaka wa 2016 katika makao makuu ya kudumu.
Tangu ianze rasmi utekelezaji na majukumu yake, kamisheni ilitimiza miaka 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Tunajivunia sana Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Tunajivunia sana lugha tamu ya Kiswahili. Tunajivunia sana tukimtazama Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu anapotoa hotuba yake kwenye Kongamano Kuu la Muungano wa Mataifa ya Umoja wa Afrika katika lugha ya Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe. Happy anniversary, Kiswahili Commission, on this beautiful day of love and from the beautiful East African island of Zanzibar.
Kakama! Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki inaadhimisha miaka 10. Welcome to Zanzibar!
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mawaziri wenzangu, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki na ndugu zangu wote mliokusanyika katika visiwa vya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Daud Aweis, Waziri wa Habari, Utamaduni na Utalii wa Jamhuri ya Somalia. Nina furaha kubwa kuungana nanyi kusherehekea miaka 10 ya kamisheni hii tukuka. Kama waziri mwenye dhamana ya utamaduni na utalii, naelewa vema nguvu ya lugha ya Kiswahili. Kiswahili si maneno tu, ni daraja ambayo tunajivunia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni daraja linalounganisha mfanyabiashara wa Mogadishu na soko la Kariakoo mjini Dar es Salaam, na daraja linalomkaribisha mtalii kutoka Arusha kuja kutembelea fukwe za Lido mjini Mogadishu. Na pia ni daraja la habari linalotuunganisha sote kama ndugu wa damu na historia moja. Somalia ikiwa mwanachama wa jumuiya hii inatambua kwa utangamano wa kweli huanzia kwenye lugha na mawasiliano miongoni mwa wananchi wetu. Hivyo, kauli mbiu ya mwaka huu, kuimarisha utangamano, ubunifu na maendeleo endelevu, ni kauli mbiu inayotuwakilisha sisi sote. Sisi kama wizara tumejipanga kutumia Kiswahili kama nyenzo ya kukuza utalii na biashara. Tunataka kuona siku ambapo kijana kutoka Kismayo, Somalia, anazungumza Kiswahili fasaha akifanya biashara na mwenzake wa Goma au Mwanza bila kikwazo katika nchi zote za jumuiya. Kwa hivyo tunapongeza kazi kubwa iliyofanywa na kamisheni hii kwa mwongo mmoja uliopita. Nawahakikishia kuwa serikali ya Somalia iko tayari. Tuko tayari kushirikiana nanyi kukuza lugha hii adhimu ili iwe lugha ya sayansi, teknolojia na uchumi wa kisiasa. Kutoka pwani ya Benadir hadi pwani ya Unguja, tunatakia heri ya maadhimisho ya miaka 10. Mungu ibariki Kamisheni ya Kiswahili, Mungu ibariki Afrika Mashariki na Mungu ibariki Somalia. Asanteni sana.
My name is Rebecca Alitwala Kadaga, the First Deputy Prime Minister and Minister for East African Community Affairs in Uganda. On this momentous occasion of the 10th anniversary of the East African Kiswahili Commission, I extend heartfelt congratulations to the Commission for a decade of dedicated service in advancing Swahili across our region. I commend the Ministry of East African Community Affairs in Uganda for sustained efforts promoting Kiswahili nationally through awareness campaigns, integration into education, public sensitization. These efforts have ensured that Kiswahili is embraced as a language of unity, trade, and cultural identity. I hope you're also aware that the Uganda Cabinet takes lessons the first hour of every Monday before Cabinet. The judiciary is also conducting lessons every week. There is a public training for Ugandans at Nakasero Primary School every Wednesday and every Saturday, and it's free of charge. So this and was not only a celebration of achievements, but also reformation of our collective commitment to strengthening Kiswahili as the cornerstone of regional integration. Uganda stands ready to deepen collaboration with partner states, ensuring Kiswahili continues to empower our citizens and bridge nations. I hope you're also aware that within the SADC region, Kiswahili is the fourth official language, and in the African Union, Kiswahili is also one of the official languages of the African Union. So this is speaking momentum. As we look to the next decade, I call upon all stakeholders, government departments, educators, and communities to double efforts in elevating Kiswahili role in fostering unity, development, and prosperity. I congratulate the East African Kiswahili Commission under the able leadership of Dr. Caroline Asiimwe and all partners for this decade of impactful service. May the future bring even greater success and advance Kiswahili as the voice of the East African integration. Let me take this opportunity to wish the people of East Africa and the East African Kiswahili Commission a new decade of impactful service, of innovation, and of commitment to the use of Kiswahili as an official language in the community. Thank you very much.